Niko na reproducer wa hii show ya Planet Bongo. Unajua huyu jamaa kwanza apendagi kuja studio, lakini leo ibidi alazimishwe sana kuingia hapo kwa sababu ni siku ya ubunifu na ufumbuzi duniani.
Mmenilazimisha sana.
Ameshafumbua vitu kibao, kashabuni vitu kibao. Grayson ni aje mzee?
Bana gudi sana na mara chache nakuja Planet Bongo unajua eh.
Afu unaiproduce show sasa.
Ya, alafu nilikuambia pia Fredo bana na mambo mengi huku bana, ataingia ja bana, ungekuwa redio nyingine wangekuita sijui kutokana na jambo ambalo tunalo leo lakini.
Yeah, jambo ni kubwa sana. Unajua leo ni siku ya ubunifu na uvumbuzi duniani.
Oh yeah. Na uvumbuzi. Sure.
Tunasherehekea hiyo siku.
Wanaita Creativity and Innovation, World Creativity and Innovation Day.
You see that? Kwa hiyo ni siku ambayo kubwa sana kwenye ubunifu na uvumbuzi.
Yeah.
Sasa kuna story ya jamaa anaitwa Abiudi.
Sure.
Mmoja kati ya jamaa ambao wana trend sana. Mimi wanangu wa Sinza wengi wanamjua sana Abiudi, unajua. Lakini nafikiri kuna story yake na wewe ulikuwa wa kwanza nafikiri kukutana naye mwaka 2017 uliwahi kupost kitu kuhusu Abiudi.
Yeah.
Natamani tupe story kidogo Grayson, ulivumbuaje? Ulijuaje jamani mbunifu na ukampa platform watu wakaitazama na akaanza kupata mashavu?
Yeah, kwanza hii siku tunavyozungumzia creativity and innovation, watu wengi wanahisi ni kitu kimoja kwa sababu ya jinsi Kiswahili sio tajiri sana kwa sisi tunavyokitumia. Tunavyozungumzia creativity ni uwezo wa wewe kubuni kitu kabla hakijatokea kiuhalisia. Yaani unabuni jambo ambalo halipo, unasema hili linawezekana. Hiyo ndio creativity.
Okay.
Innovation ni kuliweka lile jambo kwenye vitendo na kubuni jinsi ya kulifanya likawe kwenye vitendo regardless ya vikwazo ama chochote ambacho kipo. So ndio siku ambayo tupo. Kwa hiyo kuna wale watu ambao wana create kitu na kuna wale ambao wanakitengeneza kinafanikiwa. Wote hao hii ni siku yao.
Okay.
So tukija kwenye hii upande wa ulichoniuliza cha Abiudi, ni story fulani hivi nadhani ni Mungu kwa sababu inaanzia kwa Baba T by the way. Baba T siku moja mimi nilikuwa na segment inaitwa Backstage kwenye Bongo Flava Top 20 show ambayo inaruka Jumamosi.
Yeah.
Na wewe sasa hivi ndio unaifanya.
Yeah, naifanya sasa hivi top 20.
Fredo, imekuwa kama coincidence wanasema.
Yes.
So akaja akaniambia kuna, sijui kwa nini aliniambia, lakini aliniambia kwamba kuna huyu kijana ambaye nimekutana naye kwenye gari. Baba T unajua anaongea Kiingereza, sasa inabidi niongee kwa Kiswahili.
Mnyamwezi sana Baba T bana.
Yeah, kwa hiyo akaniambia kwamba kuna huyu kijana bana nimekutana naye kwenye basi na hisi ana kitu kizuri, watu wanamwangalia na nini, unajua nini? Nikamwambia okay. Kipindi hicho mimi nilikuwa na session na Jamal. Ukienda kwenye Instagram yangu nimeielezea kwa urefu zaidi.
Ndio.
So huyu jamaa ndo nikamuunganisha kwenye ile session. Kwa hiyo tukawa tumefanya naye, alini surprise sana. Siku unajua siku ambayo nakutana naye mara ya kwanza nika huyu ndo mwenye kipaji ndo nikamuuliza kipaji gani?
Okay.
Ukiangalia ile clip utaona kabisa kipaji gani, akaniambia nina viwili.
Okay.
Onyesha, du, alivyoonyesha pale production kila mtu akashangaa mwanangu. So ndio ikawa story kuanzia pale. Na kitu cha ajabu sasa, baada ya pale huyu bwana akai na simu.
Yeah.
So yeah, tangu 2017 ilikuwa mwezi Septemba, nikaja kukutana naye 2021 juzi.
Bana Abiudi. Alitokomea.
Alitokomea. Sasa sijui ni nini kilitokea Fredo, kwa sababu siku hiyo nimekaa ofisini nilikuwa nimebanwa sana pale, ni jioni hivi.
Yeah.
Nikasema kwa nini sitoke? Nikatoka pale nje. Tumbadilishie nani kiti au? So Sarafina ibidi tusaidie hapo fanye manuva.
Fanya manuva. Sarafina. Fanya mchongo hapo kidogo Abiudi kama anazunguka zunguka hivi anajisikia raha.
Ajui anataka ajisikie raha. So nikatoka nje.
Yeah.
Kufika pale nashangaa mtu yuko getini pale. Akaniambia mwanangu yeye ndo alinikumbuka by the way.
Ndio.
Na mimi nilikuwa nina vibe ya kutaka kumuona, nikawasha simu yangu pale pale tukaanza kurekodi. Ikatoka clip ambayo iliwavutia watu wengi sana. Mengine ni historia na sasa hivi tupo naye. Akanipa namba, akaniambia naomba namba yako ya simu, nikamwandikia pale getini, nikaomba peni pale kwa mlinzi, nikamwambia hii ndo namba yangu, ondoka. Baada ya siku kadhaa hivi, siku ngapi nilipigia? Sijui siku mbili baadaye ukanicheki ukaniambia hii ndo namba yangu. Sasa hiyo namba niliyoambiwa ndo namba yangu, siku haikuwahi kupatikana tena baada ya hapo. Nasikia yuko Kigoma, nasikia yuko Dodoma, nasikia yuko wapi.
Abiudi bana.
Hapo sasa anaweza katusaidia ni nini kilitokea mpaka sasa hivi nilipokuja kutumiwa DM jana usiku na mtu kwamba yule bwana uliyemtafuta yule, nilikuwa na post tu clip zangu zile, akaniambia huyu hapa, ndio nikapewa namba yake mpya.
Kwa bwana Abiudi is around. Yeah. Bwana leo siku ya ubunifu na uvumbuzi.
Yeah.
Na Abiudi wewe ni mbunifu.
Ndio.
Sasa kwa nini bwana shida kushika? Yaani simu shida nini mzee?
Jana alikuwa amenipigia simu. Nimemcheka sana kwa sababu amenipigia simu baada ya kuwa amenipigia akaniambia,
Sogelea mic hiyo mzee wangu. Jiachie bwana.
amenipigia simu, alipokuwa amenipigia simu akaniambia wewe mtoto unasumbua sana, unanisumbua. Alafu hapa alipokuwa ananipigia simu mimi namwambia simuelewi, yeye anajieleza tu, mimi namwambia sikuelewi unachokiongea kwa sababu nilikuwa kwenye kelele. Sasa jana nimecheka sana kiukweli, nimecheka.
Mara 8 najitambulisha. Grayson. Grayson gani?
Haelewi.
Unasemaje?
Kwa hiyo Abiudi ulikuwa Kigoma?
Grayson.
Nimeenda Kigoma, of course, na mshukuru Mungu. Japo sio mpango wa ratiba yangu, nilikuwa nimepanga ratiba yangu sio kuja Dar es Salaam kwa haraka.
Yeah.
Ratiba yangu ilikuwa inatakiwa niende Mwanza, nikitoka Mwanza niende Shinyanga, nikitoka Shinyanga niende Dodoma.
Unafanya nini huko kote?
Nazunguka kwa ajili ya kuwaimbia watu.
Man, huyu jamaa ni star mtaani kabla ya mainstream.
Bana. Unajua Abiudi, mtaani umeenda, unajua kuna nafikiri sijui ilikuwa ni kama sio Jacqueline Wolper, I don't know nani alikupost ukiwa ulikuwa dukani somewhere, ukawa unapiga hiyo beat alafu watu wana enjoy.
Anaitwa Sachko.
Okay.
Yes.
Afu
Bana, nimeambia kuna mdau
bana, mbali na hao watu ambao walikuwa wanampenda Abiudi na kumsikia, kuna wadau ambao walitaka kumsaidia.
Yeah.
Na hii tunarudi kwenye ile story niliyokuambia nilimtafuta sana huyu jamaa kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa. Watu wakiona nimeposti wanahisi na contact naye, lakini namba aliyenipa huyu jamaa hapatikani.
Yeah.
Nasikia anatafuta huku huku huku. So moja ya wadau walioibuka ni huyu ambaye yeye aliniambia ukimpata Abiudi, aliniorodheshea vitu kadhaa ambavyo yeye alitaka kumsaidia Abiudi Instagram. I don't know kama naweza nikaenda faster inbox.
Yeah.
Huyu hapa anaitwa Revocatus. Brother Revocatus alisema anataka kumpa fursa yeye kuonekana kwenye majukwaa. Pili, kutengeneza naye nyimbo ya kwake.
Okay.
Tatu, kutafuta namna ya yeye agonge kopi, yani upande wa video.
Yeah, okay.
Nne, kumsogeza karibu na mtu kama, akamtaja bidada hapa, naomba nimtaje tu kwa sababu huu ni msaada, Lilian Mwasha.
Okay.
So ni vitu vinne ambavyo alisema atajitokeza. So nikamwambia brother, naomba tuongee zaidi kuhusiana na hili.
Anaweza mdau huyo.
Tumsikilize brother
Hapa unaongea na Revocatus Kamugisha
Revocatus Kamugisha hapa hapa Dar es Salaam.
kutokea Kimara.
Tupe kidogo kuhusiana na sofa kilichokugusa hasa kwenye kipaji cha Abiudi kabla ya kwenda kwenye unachotamani kumfanyia.
Huyu jamaa sawa, ile vocal ambayo anayo, na kama unavyojua kwamba mimi nahusika na kuandaa wasanii hasa wanaoperform jukwaani na kwenye screenplay, lakini nikasema kama mimi nina connection, kwa nini tusimsaidie mwenzetu ambaye ana kipaji ambacho kiko natural, unajua eh?
Yeah.
Kipaji chake kiko kina uhalisia, yaani ni kwamba kuna baadhi ya vitu ni kumuondoa na kumsogeza kwa watu ambao wana moyo wa kusaidia.
Sure.
Ndio maana nikasema mimi kwa sababu nina connection ya hao watu na pia na uwezo wa kuconvince kwamba huyu mtu akikaa nao basi itakuwa ni swala zuri.
Okay.
Na nakumbuka kuna siku moja Manuota alicomment, sikumbuki ni wapi, akawa amenitagi na mimi nikamwambia Manuota, basi huyu mtu tumtafute, alafu mimi nitaangalia hata kama kuishi naye tutajua tunaishi naye vipi, lakini kama atakuwa na uwezo wa kumpeleka studio na kutoa mambo mawili ambayo anatakiwa afanye, aidha tutafute kopi, tuombe ruksa ya kopi ya mwanamuziki wowote wa dini au wa kawaida afanye kopi, alafu then tujaribu kumtafuta mwandishi mzuri amwandikie nyimbo nzuri, kama ni ya dini basi itakuwa ni vizuri zaidi. Alafu mimi kama mimi sasa, kwa sababu tunatengeneza video production, basi tumfanyie kazi hiyo ikiwezekana kama free kabisa yani.
E bana, kwanza nadhani hapa alipo anakusikia na ni kitu fulani hivi atakuwa amefurahia sana. Na brother Manota, ulishaongea naye kuhusiana na hii issue, umeniambia, na very soon nitakutafuta, nitakuunganisha naye.
Bado sijampigia, ila kama unaweza pia kumtagi, hebu jaribu kumtagi sasa, kama mtu akipatikana wa kumsaidia mahali pa kuishi. Sasa sijajua kama Abiudi ana mahali pa kuishi, kwa sababu hatushindi tukiungana watu wawili watatu wanne, hatushindi kumsaidia mwenzetu kwa miezi 6, sababu tunajua ndani ya miezi 6 wewe ukaposti, mimi nikamposti, nikampeleka kule nilipokuelekeza, sio sema kuwataja, kule nilipokuambia kwamba huyu tunaweza tukamsogeza moja kwa moja kwake, yaani au mimi na wewe tukakutana tukamconvince yule mtu ambaye nimekuambia kwamba bwana huyu anahitaji platform na anahitaji kusogezwa mbele.
Yeah. Niliona. Yeah.
Kama yeye mwenyewe atachagua uinjilishaji Au ataamua kupiga hivyo vitu na nyimbo za kawaida, ni yeye mwenyewe sijue kwamba atabaki wapi.
Exactly. Bana, shukrani sana brother, tutawasiliana kwa hayo mengine na Maniota, mimi na Mudu tunaweza tukaongea na litafanyika jambo, na tayari nimeshaanza process za studio nyingine pia, anaweza akafanya chochote na mimi nashukuru sana kwa moyo wako brother.
Safi. Ikifika kwenye sehemu ya video production, basi naomba mtanishtua, au kama kuna vitu vya kumrekebisha yeye binafsi akae kama msanii, basi mimi niko tayari.
Nitakuunganisha naye direct baada tu ya hii interview bro.
Asante sana, karibu sana na Mungu ambariki sana.
Bana, huyu ni mdau.
Nadhani kwa haya aliyoyasikia hakuwa anayafahamu ABIUDI kwamba hata yanaendelea. Nadhani ana kitu cha kuongea Fredo.
ABIUDI analia sasa, ataongea kweli ABIUDI?
Yeah.
Inakuwaje?
Unajua yani kuna sometime, kuna siku nilikuwa nimelala usiku nikajiuliza kwa nini Mungu umenipa hiki kipaji?
Yeah.
Umenipa kipaji kwa ajili gani? Nionekane mitaani tu na niishie kwenye mtandao tu.
Yeah.
Yani nilikuwa na wakati mzito. Unajua mtu ambaye hata chizi, hata mtu ambaye hana akili lazima tawaza.
Yeah.
Yeah.
Lazima tawaza maisha ambayo yani lazima hata kama ni mtu ambaye yani tu yani nataka nivuke mpaka mipaka, labda nionekane kwamba hata kuna mtu mwingine anaweza kumuona ABIUDI akasema kwamba ABIUDI ni chizi au labda ni mtu hana akili, lakini naomba nizungumze kwamba hata yule chizi ana thamini maisha yake, japo anakuwa haonekani kwenye hali ya usmati au hali ya usafi, lakini bado ana mazingira ambayo anaishi, yani ambayo anatamani yeye mwenyewe.
Yeah.
Hana akili, lakini anafanya kitu ambacho hawezi akafikiria kwamba kujiua. Huyo ni chizi, hawezi kufikiria kujiua.
Yeah.
Hata kitu anachokuwa na kila ni kitu ambacho ni kizuri, ambacho kinaendelea kumletea afya. Unajua mwili usipoujali unakufa.
Yeah.
Lakini nimeona yani kuna watu ambao sijui kulogwa, sijui niseme nini, yani nashindwa kuongea namna gani. Wana miaka mingi wanaishi kuliko hata watu ambao ni wazima. Unajiuliza yupo kwenye mazingira ambayo ni magumu lakini anaishi. Unajua nimeafikiria hiyo kitu sana, lakini sasa sikuelewa kwa sababu yani nilikuwa
Wewe umelia kwa Mungu. Mungu ana kawaida kusikia kilio cha mwanadamu.
Yeah, na anajibu wakati ambao hujui.
unajua
Na ni wakati sahihi.
yani kuna yani, Mungu, yani kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya, alafu wakati ambao unakifanya ukaangalia mazingira ya watu, alafu ukaangalia pia dunia inasemaje, ukaishiwa pause.
Yeah.
Hivi katika shughuli zako hizi ABIUDI za kuimbaimba, kupiga beats kwa mdomo na nini kwenye maeneo mbalimbali, watu wanakupa pesa, unaendelea. Kuna watu washai kuona kama mtu ambaye umepunguani labda?
Of course.
Naona hii umeongea kwa uchungu sana hii mzee.
Yeah. That was deep, man.
Of course, wengi.
Yeah.
That was really deep.
Yeah.
You know, unaweza ukaona yani.
Kuna sehemu ambapo niliwahi kuimba, kwenda kuimba, japo siwezi nikatamka.
Okay.
Mimi nilimwambia naomba nikuimbie. So kuna watu ambao tunafanya mziki, tunauzalilisha mziki, na kuna watu ambao tunafanya mziki ili tusizalilishe mziki. Ila kuna watu wengi wanauzalilisha mziki. Acha niongee kitu. Anayetaka kuamini aamini, asiyetaka kuamini aamini pia. So hakuna sehemu ambapo mimi nimeenda kuimba, nazunguka naimba mitaani. Najua nahitaji kula, najua nahitaji kufanya nini. Hata kama kuna watu wanaonisikiliza, najua wananisikiliza. Wanaweza wakakomment wakazungumza uhalisia. Nikienda kumwimbia mtu, simwambii naomba unipe pesa fulani, afu nikuimbie.
Okay.
Hii ni kosa, afu ni kama laana. Unataka pesa wewe, yani unaomba wewe umfurahishe kwa pesa unaoitaka wewe. Hilo ni kosa. Utanielewa ni kosa kwa sababu moja. Mimi nimekuja nimekuimbia wewe. Umenipa hela. Hapo hiyo hela haiwezi kufanya kitu kwangu. Unaamini hilo?
Yeah.
Hiyo hela haiwezi kufanya kitu kwangu. Yaani twende nje, twende mbali, twende wapi, twende wapi. Hiyo hela haiwezi kufanya kitu. Kwa sababu mimi nimetaka, nimefanya nini? Tunafanyana biashara. Mimi nimepewa na Mungu, lakini tunafanyana biashara. Lakini inakuja kumantiki, na ndio maana unakuta wasanii wengi hatufanikiwi. Kwa sababu tunawaaminia watu wanaotaka kutusaidia sisi. Tunawaaminia, mfano unaenda kwenye show, unahitaji gharama kubwa. Of course unaweza ukawa unahitaji gharama kubwa, Una management, una kitu fulani.
Kwa hiyo unafanyaga lengo ni nini?
Mimi na lengo ili nimfurahishe mtu, aenjoy. Ametoka nyumbani na mawazo, kuna mtu mwingine hajacheka. Kuna mtu mwingine, yani kuna kitu kingine anatoka nyumbani hana ile nani. Ila ninafanya ili kusudi mtu mwingine awe na amani kama mimi nilivyo na amani.
ABIUDI, uliniambia kwamba ulifika mahali unamuomba, unamuuliza Mungu kwamba kwa nini ulinipa hiki kitu?
Yes.
Maisha yako yakoje mpaka ulifikia sehemu hiyo? Please tuambie.
Maisha yangu sio magumu, sio magumu, lakini maisha yangu yanakuwa ni magumu navyoona yani jinsi watu wanavyonichukulia mimi.
Yeah.
Yani maisha yangu yanakuwa ni magumu.
Ndio maana kaongea kwa uchungu ile kauli.
Yeah, definitely.
Umeelewa? Ehe, endelea ABIUDI.
Sure.
Maisha yangu yanakuwa ni magumu jinsi ya watu ambavyo wananichukulia. Nazungumza nikiwa na ushahidi kwa sababu kuna watu wengi ambao wamenisaidia mimi na walitaka kunisaidia. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akakusaidia alafu unaona kitu anachokusaidia yani kinaenda wapi, yani kwa mfano kinaenda wapi? So kila anayekusaidia lazima, yani kuna mtu ambaye anaweza kukusaidia akiwa na namna ya kukuweza yani kama kuangamiza maisha yako.
Okay. Okay.
Yani ana namna ya kuangamiza maisha yako. Hakusaidii wewe ila anataka kukuangamiza maisha yako. Lakini yes.
Bana ABIUDI, Grayson, naomba
Man, this is deep, bro.
No, dakika moja, dakika moja, dakika moja.
yeah, iko deep sana. Tunaenda risala pili, tuna nafasi bado, utazungumza mengi sana kwa sababu yes, nimesikia pia jamaa huyu mdau amemzungumzia pia Maniwota.
Bado tuna nafasi, bado tuna nafasi. Okay. Usijali. ABIUDI, hii ni siku yako bro. Yeah. It has to be that way. Yeah. Maniwota nimeongea naye by the way, kwa hiyo utamsikia Maniwota pia na yeye amesema nini.
So nafikiri tutamsikia Maniwota. Okay?
Yeah.
Basi sawa, ABIUDI wa relax na wanetu wote ambao mnasikia show tuendelee ku relax kwa sababu yani na kuna mshikaji wangu anaitwa MK Fashion kutoka Kinondoni ameniambia si tupo tutamsaidia pia kwenye mitupio.
Maisha hayatakuwa the same ABIUDI baada ya leo.
Mitupio unajua maana yake? Maana yake nguo.
Man, nani? MK.
Anaitwa MK Fashion.
Man.
Yeah. Kwa hiyo message yake nimeipata hapa kwenye masuala ya kutupia tupia kidogo, yeye yuko tayari kusupport au vipi?
Yeah.
Tunakwenda kwanza risala pili, tutarudi na ABIUDI hapa hapa jamani. Sema usilie mwanangu, sisi tutakuja tulie humu wote bure.
Assalamu alaikum.
Sisi kama Planet Bongo EastAfricaRadio, kazi kubwa ambayo tuko nayo pia ni kusupport vipaji toka mtaani. Na ABIUDI ameonyesha kipaji kikubwa. Mara nyingi tumekuwa tukiona kwenye IG za mastaa kibao akimpost jamaa anaimba na kupiga beats kutumia mdomo wake na miguu na vitu kama hivyo. Ana kipaji. Mimi mwenyewe nimemuona Instagram jamaa, leo niko naye live hapa na kaongea vitu vya uchungu vingi, na nimepokea message ya, naomba nisome hii message bana Grayson.
Oh yeah?
Brother anaitwa Mwansasu kutoka BBC Media Action.
Okay. Wow.
Yes, amesema hata mimi nawasikiliza muda huu, niko tayari kumsupport Dogo ABIUDI. Hajasema anasupport kitu gani, lakini amesema tu yuko tayari kumsupport ABIUDI.
Amen to that, man. Amen to that. Yeah.
So Mwansasu bwana Shebi Mwansasu, hii imefika, as long as namba yako nayo bro, basi tutawasiliana tujue namna ambavyo itakuwa kuweza kumsupport ABIUDI ambaye ana kipaji kikubwa, ukizingatia leo ni siku ya ubunifu na ufumbuzi duniani. Ndio maana tuko hapa kumsupport mwanetu ambaye kavumbua alafu mbunifu pia, au vipi eh?
Oh yeah.
Bana, nisikie story kuhusu Maniwota.
Maniwota Man Maji, baada ya kusikia hiyo story kama ulivyosikia yule mdau wa kwanza aliniambia Maniwota alimtag na Maniwota ni mmoja wa watu walioposti pia kumuhitaji. So nikamtafuta Maniwota, hakuwa kwenye situation nzuri kiafya, lakini tunaweza tukamsikia na anauelewa, anafahamu ni nini ambacho kinaendelea, anamfahamu ABIUDI na yupo tayari kumsaidia na tunaweza tukamsikia Maniwota.
Okay? Maana natamani kama maji yale maji ya Maniwota.
Namba kuna mtu alinitag kwenye Insta akasema Manota msaidie huyu basi.
Okay.
Kwa hiyo nikaambia tafuteni namba yake, nikapewa namba, nikamcheki, sema kwa sababu siko fresh kiafya, niliongea naye nikamwambia nikiwa okay nitamcheki. Nafikiri taarifa hizo anazo na namba yangu atakuwa nayo.
Ah, okay.
Kwa hiyo ikishakaa sawa nitamcheki ili nimsikilize anakwama wapi na nini cha anachoweza kuhitaji kusaidiwa.
E bana Man Maji, ni kushukuru sana na pole kwa chochote ambacho you are going through bro, na I hope utapona mapema na hili litafanikiwa pia.
Shukrani.
Ah. Man Maji.
Bana Mani Maji huyo.
Umesikia?
Yeye alikuwa yuko tayari pia, lakini sema tu
Ameshamcheki, ameshakucheki. Maniwota eh?
Yeah, amechancha.
Ya, kitu kingine kwenye hili jambo la umemsikia Maniwota amemtafuta kwa simu na mimi pia nilikuwa namtafuta ABIUDI kwa simu.
Yeah.
Naamini kila jambo linatokea kwa muda wake kama alivyosema ABIUDI mwenyewe, lakini hili ni jambo la kujifunza pia. Vijana wanasikiliza Planet Bongo sasa hivi Fredo.
Yeah.
Ukiwa una hustle, hii pia nimejifunza personally, iliwahi kunitokea mimi pia wakati na hustle. Usibadilishe namba za simu, Umeelewa? Yani make sure unakaa na connection moja kwa sababu bado unahitaji connection.
Umeelewa hiyo eh?
Fahamu ni kipindi gani ambacho unahitaji connection na ni kipindi gani usibadilishe namba za simu na usiweke simu silent. Na kama unaishi sehemu usiwe unanunua vitu kwenye maduka tofauti, tafuta sehemu moja ambayo utakuwa unanunua. Itakusaidia. Hii ni tip ambayo nawapa vijana ambao wanasikiliza Planet Bongo sasa hivi.
Wana vipaji alafu wako kitaa pia. Yeah.
Usipoteze namba yako, yani you never know, kuna ukipoteza namba sasa hivi ulimwengu wa digitali kuna link unazikata mwenyewe.
Okay?
Yep, I hope hii namba utakaa nayo.
Yes.
Okay.
Sasa ABIUDI sasa hivi anapatikana hewani.
Sure.
Na nambari yake ya simu tuko nayo. Hiyo simu yako iko silent hapo.
Iko silence.
Tunataka tupeleke namba hewani sasa hivi kwa sababu kuna wengine wanashindwa kupata access ya kutu.
Wapo mikoani wanahitaji kumsaidia.
Yes, wako mikoani wanashindwa kujua namna ya kutupata, si ndio?
Yes.
Oh, mwishoni eh?
Tuimalizie mwishoni eh?
Yeah, basi tutawatajia namba ya.
Basi sawa. DJ Sama akatoa wazo zuri.
Yeah.
Sasa kuna watu wapo kitaa wanajiuliza, hajawahi kumsikia ABIUDI, anaona tunamzungumzia ABIUDI tu leo na leo ni siku ya ubunifu na uvumbuzi. Hajui ABIUDI anafanya kitu gani. Sasa nafikiri hii ndio ile time ya ABIUDI kufanya mabalaa yake hapa studio live.
Unataka kusimama? Simama, simama mzee, unaruhusiwa.
Anataka kusimama.
Haya.
Basi itasikika hapo hiyo ABIUDI eh?
Yeah.
Ah, mimi biti ya Sama naishusha chini kabisa hii.
Huyu mzee wa kapela huyu, biti anayo yeye mwenyewe.
Huyu mtu biti anayo mwenyewe au vipi?
Biti anayo.
ABIUDI, show them what you got.
Aha.
Kuna mengi umetenda kwangu, kuna mengi umetenda kwangu, yele yelelele. Wewe ni Baba mwenye nguvu, Wewe ni Baba mwenye nguvu. Tunaimba wote humu ndani.
Yeah.
Sama uko wapi? Wewe ni mkuu sana. Wewe ni Mungu sana, unaweza Bwana. Wewe ni Bwana. Tunaimba wote Bwana. Bwana, come on. Wewe ni Bwana, wewe niwe Mungu mwema Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Bwana.
Okay, acha niimbe nyimbo.
Yeah.
Acha niimbe nyimbo.
Imba. Bana biti yapigwa na mdomo jamani.
Your love. Your love is kind. Your love is patient. You fill in my heart with so much peace and joy. You're amazing. You made my life feel brand new.
Bwana
Jesus, you love me too much. Oh. What? Too much, oh, too much, oh, excess love. Oh.
Yeah.
Katikati ya maswali
Yeah.
nasikia sauti ndani imebeba ujasiri ikinitaka nikili nikisema come on, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana. Come on, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, Mimi ni wa juu.
We. Yeah.
Kashabadilika.
Ah, amechange hapo eh?
Ah.
Bwana eh.
Kitakuja tu.
Inaweza.
Ananiponya, ananiponya, Yesu ananiponya, ananiponya, Dadi ananiponya, wote ananiponya, anatenda mambo ya ajabu yeye Bwana wangu ananiponya, jina lake linatenda mambo ya ajabu kweli, ananiponya.
Hey. Ananiponya. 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 Ehe. Ehe. Bwana.
Oh my God.
Sama.
Basi.
Oh my.
Naomba beat.
Sama.
Oh.
Bwana, huyu ni ABIUDI na ulichokuwa unakisikia hapa ilikuwa ni live na ametumia mdomo wake.
Yeah.
Bana Sama kampatia maji.
Yeah.
Kunywa maji hayo.
Kuna kitu. Hii kitu ambayo nilikuwa napiga, naomba nanika biti kidogo. Hii kitu ambayo nilikuwa napiga tidin din tidin din.
Mapiano.
Hebu ngoja muone kitu ninachokimaanisha. Yaani hii kiki naipiga kwa ile nyimbo ya Harmonize ambayo aliimba na Jikosha, lakini nimeibadilisha kwa gospel.
Okay.
Yaani ninachotaka kukionyesha kwamba yani haina utofauti wowote. Haina utofauti wowote. Kama mnaweza kuamini, sikilizeni vile nilivyopiga kama mmesikia vizuri.
Man. Sama si unalo emli chape hapo.
Hapo msikilize.
Alafu unajua huyu jamaa anaweza akatumia.
Jeshi. Away. Anajiko, anajikosha, anajiko, anajikosha, anajiko, anajikosha, anajiko, anajikosha. Awi, awa, awi.
Naomba Sama, leo si siku ya ubunifu leo.
Ehe.
Naomba tufanye ubunifu kidogo. Sama tu aloop hiyo beat mwanzoni, alafu ABIUDI ufanye vitu ndani katikati ya hiyo beat.
Yeah.
Don't worry.
Sababu leo ni siku ya ubunifu na uvumbuzi duniani.
Yeah, tuone itatokea nini. Inaweza katokea kitu kizuri.
Haya.
Yeah.
Hebu piga lile brundundu tulisikie.
Yeah. Hapo hapo kwenye hiyo beat.
Yes.
Oh my God. Oh my God.
Umeona?
Da.
Amazing man.
Hivi ABIUDI we umeokoka bwana?
Yeah, nimeokoka.
Swali zuri Fredo.
Maana kuna vitu nimevisikia sikia kwako hapa. Nikatamani kujua huyu jamaa mbona kama mtu wa imani, yani mtu fulani hivi ambaye kanisani sana unaamini. Unajua Mungu anatenda sana vitu kwa ajili ya watu wanaoamini. Yani
Yeah, yes.
No.
kuna kitu kwa ajili yako mimi nakiona mzee.
Moja ya vitu ambavyo ninaamini, ninaamini uwepo wa Mungu na najua Mungu yupo. Nisingekuwa, yani kuna watu ambao hawaamini Mungu kama yupo. Of course ushahidi ni sisi wa Tanzania. Hapa Tanzania Mungu yupo kwetu.
Yep. No.
So pengine hayupo maeneo yote, Mungu yupo, ila of course tuna upendo, tunapendwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu kila mtu ni shahidi. Sio nchi nyingi ambazo zina amani kama sisi. Najaribu kulizungumzia na Mungu. Kwa mimi imani nilionao kwa Mungu sio kwa sababu nimezaliwa nyumbani ambapo kuna walokole, hapana. Ila ninamwamini Mungu kwamba nachokifanya chote, kila nachokifanya ili nifanikiwe ni lazima nimwamini Mungu. Haijalishi nina dhambi kiasi gani, haijalishi ninazini, haijalishi ninafanya kitu gani. Yaani hata kama unaweza ukaniona ninazini au nafanya nini, lakini bado ninaamini Mungu yupo, kwa sababu mimi mziki wangu huwezi ukaniona naenda kwa mganga. Na japo kuna watu wengi, acha nikwambie, kuna watu wengine wanahisi kwamba mimi ninaenda kufanya uchawi ili Niweze kuimba vizuri. Kuna maeneo mengi kwenye makaraoke, watu wengi wanaoniona kwenye makaraoke wanaona ninachokifanya. Kama unazungukia kwenye makaraoke unaona ninachokifanya kwenye mabendi ambayo napiga, nikienda kuomba kuimba, mnaona kitu kinachotokea.
Kwa sababu wewe si unajua Kigoma kuna vitu vingi vinatajwa mtaani.
Kwa hiyo watu
Sasa naona wakilisha pande zile, sometimes watu wanaona huyu Abiudi huyu sidhani huyu kama kweli kipaji au Kigoma.
Yeah, Fred
Mimi binafsi sina maagano na uchafu wowote inayoitwa kwamba ni pepo au mizimu au nini. Sina mkataba nao kwa sababu ningekuwa niseme kwamba unajua kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukavifanya alafu bila kuvifanya unajikuta vikupi amani, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho nakipata zaidi.
Oh yeah. By the way, tusivipe sana airtime hivyo kwa sababu ni vitu ambavyo vinani. Fredo, nataka lengo la Abiudi kuwa hapa Planet Bongo ni platform kubwa.
Yeah.
Hatutaki maisha yake baada ya hapa yabaki vile vile. Tumezungumzia issue ya anapoishi, unakumbuka ule mdau mmoja alizungumzia, ni mjadala mwingine.
Amezungumzia kuhusu kulipa kodi na nini, yeah, miezi 6, yeah.
Na kuna watu wanasikiliza sasa hivi miezi 6 au mwaka sio kitu ambacho walisema watu nani. Kwa hiyo kuna watu wanasikiliza sasa hivi.
Hawezi kushindwa, yeah.
Abiudi, tupe maisha yako, ni nini ambacho unahisi watu wanaweza kufanya afu hichi kipaji chako, sababu tunaamini kwamba una kipaji lakini inabidi uwe comfortable wakati unafanya hicho kitu chako. Nini ambacho tukikuweka nini unaweza ukawa comfortable, watu wanasikiliza waweze kufanya jambo?
Issue kubwa nipate eneo ambalo yani kikubwa zaidi, kuna mahali ambapo nilikuwa nimepewa ninaishi, lakini bado so nani sana, kwa sababu kiukweli
Umepewa.
yes nilikuwa nimepewa, lakini bado hapana unani ule undani zaidi, kwa sababu yani kikubwa zaidi nipate eneo ambalo naweza nikawa nafanya mazoezi zaidi kimuziki.
Okay.
Kwa kama ninapata sehemu ambapo chumba ambacho yani kikubwa tu nipate eneo ambalo kama watu wananisaidia, nipate eneo ambalo ni la kukaa ambalo kidogo linaweza kusaidia kipaji changu. Kuna wakati mwingine sauti nazorota na kwa simbi kwa vile viwango, kwa sababu mazoezi nakuwa sina. Kwa nikiishi hivyo nikiwa nafanya mazoezi na nisaidia sana.
Hivi ratiba ya Abiudi kuanzia asubuhi hadi jioni ikoje kwa siku za kawaida?
Ratiba ya Abiudi, Jumatatu ni Kariakoo, nikiwa Dar es Salaam Jumatatu, yes.
Kuzunguka hiyo.
Jumatatu ni Kariakoo na maeneo yote. Jumanne ni naendaga vijijini, lakini kuna maeneo, kuna vijiji kama Mlandizi huko Chalinze, wapi mpaka nafika kabisa Morogoro.
Huyu jamaa ana ratiba maalum.
Jumanne hiyo. Alafu Jumatano nakuwa hapa hapa Dar es Salaam nimelala, yani nakuwa nimeshinda nimelala.
Okay.
Yes, kwa ajili ya kupumzika.
Okay.
Mimi napumzika kwa wiki mara mbili, ambapo ni Jumatano asilimia kubwa, na Jumatano nashinda nimelala mchana, alafu kwa ajili ya kujiandaa jioni kwa ajili ya karaoke, na Alhamisi pia nakuwa ninashinda niko off, sizunguki kwa ajili ya kujiandaa kwenda kunani.
Okay. Ijumaa?
Ijumaa nina ratiba ya kwenda Mwenge, lakini sizunguki sana, nazungukia maeneo ya Mbezi Beach huko, nazunguka, nikishazunguka ninarudi, nikisharudi Jumapili, Jumamosi naenda Mwenge, nikitoka Mwenge naenda Kinondoni. Hayo ni maeneo maalum. Sasa naingia kwenye saluni hizi za kike, nazunguka kwenye saluni za kiume, maeneo mengi. Yani hiyo ndio Jumanne.
Hivi
Umeona kwa nini huyu jamaa alimuuliza Mungu kwamba Mungu, kwa nini nafanya hiki kitu?
ndio.
Umeona dedication alionayo huyu jamaa eh?
Yaani
Unajua hivi vitu hasukumwi na mtu, na ni mtu ambaye umesikia aishi sehemu.
umeelewa vizuri, yeah.
Man, Fredo, this is
Unajua vijana wengi tu na wanaishi sehemu nzuri, classic kabisa, ana kila kitu, lakini hana ratiba ya maisha yake.
hii drive force ni kubwa sana.
Yes.
Tunahitaji hata watu wa kawaida. I swear.
Eh bana.
Lakini kitu kingine ambacho natakiwa nachokifanya kiukweli, nimegundua ili nifanye mziki ambao ni mzuri, nifanye kitu kizuri, ni lazima niendane na muda. Nikiusahau muda ni kama vile nitakuwa nimepoteza. Hata kama sina kitu baadaye cha kufanya, inabidi ni ujali muda, kwa sababu muda ni kitu cha muhimu sana. Muda ndo unanipa faida, muda ndo unanipa mafanikio, kila kitu. Na ndo maana nahisi yani jinsi nilivyoheshimu muda na jinsi ninavyofanya kwa ajili ya kipaji changu ndivyo kinavyoniletea mafanikio.
Mungu ni mkubwa Fredo, tunaamini hivyo, si ndio?
Kabisa.
Haitakuwa vile vile. Mimi naiona hiyo Fredo.
Tayari imeanza kuonekana kwa sababu tayari wadau wameanza kutucheki na yule ambaye anahisi anaweza kufanya chochote kwa ajili ya Abiudi.
Yeah. Okay.
Sasa hivi unaweza kutembelea kwenye account ya Instagram ya Grayson Gideon hapo Instagram, dondoka DM, acha comment yako pale, jitambulishe, namba yako tuipate. Lakini pia unaweza ukanicheki hata mimi pale Fredo Mbunji, ukaandika comment yako au uka DM, ukaniambia bwana Fredo, Kuna jamaa mlikuwa naye huyo Abiudi moja mbili, tupate namba yako then Grayson atawasiliana na wewe ili tujue namna gani ambavyo wewe unaweza kufanya ili kuweza kusupport kipaji cha Abiudi.
Yeah.
Umemsikiliza, tumeanza mbali kuzungumza naye, tumezungumza vitu vingi. Kama kweli hajakugusa, say.
Hivi tukimtajia namba yake hewani itakuwa usumbufu eh? Au tuitaje?
Hapana, tuitaje tu, hana
Nitaje tu.
Tuitaje?
noma eh.
Amekubali jamani, tuitaje.
Amekubali eh.
So kama nilivyokuambia, ngoja nitaje hii namba ya Abiudi kwa yeyote ambaye unaisikiliza Planet Bongo EastAfricaradio.
Sema msimsumbue jamani.
Yeah, kama umesikia mwenyewe story yake, umesikia ilivyoanza mpaka hapa. So ni muda wa kuandika hii namba hapa. Unaweza kumtafuta Abiudi kwa chochote. Unaweza ukaongea naye ama ukamtumia chochote sababu umesikia na mambo mengi. 0782 34 79 23. Nairudia tena. Nambari ya Abiudi unaweza kumcheki ni 0782 34 79 23. Yep.
Bana
Una lolote la kusema Abiudi? Man, nahisi nimemaliza mimi. Leo mmeniweka hapa leo.
Leo tumekaa na unastahili kuwepo hapa kwa sababu ndio unatakiwa ujue ukisha produce show sisi tunafanyaga kazi kama hii mpaka saa 10, masaa matatu kaka ni haya.
Lakini yeah, ilikuwa inabidi ni iwe hivyo. Yeah. Man.
Na tuna of course sio muda mrefu DJ Sama Party Master anaingia kwa ajili ya kupiga zile ngoma kali uendelee kuenjoy.
Inabidi apige yes. Inabidi tumpe muda sana.
Tuliacha kama swali hivi. Naomba nipitie comment mbili tatu ambazo inabidi mwenyewe pia Abiudi azisikie.
Oh yeah.
Tuliacha kama swali pia pale kwenye Instagram account yangu kama Fredo Mbunji. Tumeuliza kama swali kwamba leo ni siku ya ubunifu na ufumbuzi duniani. Unahisi msanii gani wa Bongo Flava anastahili kupata hizo sifa za ubunifu na ufumbuzi? Mimi binafsi nilimtaja Kali P, Kali Popote. Unaona mama, yule mchizi ambaye imekaa vibaya, hii bado hajatulia.
Imekaa vibaya.
Ubunifu aliokuja nao ulikuwa ni mkubwa na ufumbuzi wa style yake ya kurap au vipi? Kutoka Bongo Records. So shout out kwa Majani pia. Hussein_Karuki anasema kwamba kutoka Kinondoni, alisema mwanangu Fredo, wewe jamaa nimemsikiliza vizuri, hakika jamaa ana kipaji na kipaji chake hakitakiwi kupotea kabisa. Hebu taja nambari zake tujue namna ya kufanya kwenye simu yake.
Oh yeah, tayari tumeshataja.
Namba zimetajwa Hussein Karuki.
Atakuwa ameshazichukua.
Of course tutarudia kabla hajatoka hapa ndani. DJ Kelvin anasema mi nitakachomsaidia akitoa tu ngoma nitaipiga sana, sina msaada mwingine.
Ni msaada mkubwa pia huo.
Yeah, msaada mkubwa huu ni DJ.
Yeah, tunahitaji airtime sana.
Yeah, DJ Kevil kutoka Iringa.
Yeah.
Alafu kuna mtu anaitwa Bakili Mapande kutoka pande za Mbagala mapema kwenye show. Abiudi ni noma, namuita Chuma Chuma, amekupongeza tu, yeye ndo zawadi ambayo amekupatia.
Asante.
Alafu Laz TZ anasema member wa Media Army Tanzania, nisha tune EastAfricaRadio sasa hivi nasikia PB. Tutakuwa tumefanya vibaya kama tujampongeza Aliudi.
Abiudi.
Sasa unajua ameandika hivyo Abiudi, okay.
Ni Abiudi.
Kwa kitu ambacho anakifanya. Hizi ni pongezi toka kule mtaani.
Nashukuru.
Alafu kuna mtu anaitwa Ombeni Eliawa kutoka Arusha Monduli anasema director wa Media Army Tanzania, kimeitika wanangu hicho kipande. Shout out kwa Abiudi na wote ambao wamekubali kumsupport mwana. Sisi tunampongeza, tutamsupport kwa kile ambacho atakifanya.
Asante. Asante.
Umeona bwana, ziko nyingi comments, lakini mimi naomba niishie hapa kwa muda huu. Abiudi, tunasepa.
Yes.
Neno la mwisho kabisa unaweza kuambia nini wabongo ambao tunakusikia sasa hivi?
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja ambacho naongea ni very serious kwa sababu huwa mimi sipendagi kusema uongo. Japo uongo unaongelewa, ila nataka niongee kwamba kuna vitu kama nitapata nafasi nitaitumia ipasavyo zaidi ya vile ambavyo watu hata nyie wote mlioko hapa mnafikiria.
Okay.
So na maandalizi, yani cha msingi nataka kuitunza sauti yangu, natakiwa nitunze sauti yangu. Kwa wale wote ambao mnanisaidia, mimi nitawaombea. Kikubwa tu nitawaombea na Mungu aendelee kutubariki sana.
Yeah.
Oh yeah. Bana, asante kwa kuwa naye Abiudi hapa ndani. Grayson B.
Yeah.
Tunakushukuru bana. Tunakushukuru sana mzee wangu.
Yeah, atatuaga. By the way, Abiudi, I know una vitu vingi ulitamani kuviongea vya kwako binafsi, lakini hii ni safari tu imeanza. Lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba maisha hayatakuwa kama yalivyokuwa mwanzo, kwa sababu nafahamu haso zako tangu 2017.
Okay. Yes.
So mimi nakuombea kila laheri na nikukaribisha. I hope tutawasiliana.
Jina lako linaponya, Mwokozi we linaponya. Jina lako linaponya.
Twende.
Woo!
Jina lako linaponya, Mwokozi we linaponya. Jina lako linaponya, Mwokozi we linaponya. Haleluya.
Amen.
DJ. Jina lako linaponya, Mwokozi we linaponya. Jina lako linaponya, Mwokozi we linaponya. Haleluya.
Amen.
Shout pia kwa Mario ambaye alimba nyimbo, ana support nzuri sana na Yes, amenisupport kwa kiwango kikubwa.
Mario, eh?
Nilikutana naye pale Sinza. Siwezi nikaacha kuongea. Unajua mtu anayetenda kizuri mimi lazima niseme hadharani ili watu wote wajue. Kiukweli Mario nilikutana naye saluni, afu ni mtu ambaye hana jeuri, japo kuna watu wengine tunakuwa mastaa lakini nyodo nyingi, yani basi tu, yani
Kwa Mario ulikutana naye?
Mario alitisha.
Alitisha kwa Mungu azidi kumnyanyua zaidi.